Harmonize siku ya leo ameweza kuibua lingine kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kuandika kilichopo moyoni mwake, na sasa hivi ninakusomea akiwa ameandika hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika kwamba tarehe 17 mwezi wa 3 usiku nilipata taarifa ya kifo chako. Moyo wangu ulisita kukubaliana na hali hiyo, lakini akili iliamini, maana aliyetangaza kifo chako ni mtu uliyemwamini pia, ambaye sasa ndiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan. Uchungu na masikitiko makubwa yalinipeleka mbali na kuwaza mengi mno mpaka kufikia kiasi nikasema kama nilikuwa nikikuimbia ukiwa hai na kufurahia sauti na tungo zangu nyingi za kukupongeza, basi sina budi kukuimbia ikawa umelala na uwezi amka tena. Huenda sauti yangu ikawa faraja nyingine, maana kifo ni siri kubwa, hakuna anayejua kama unasikia au kufahamu kila kinachoendelea isipokuwa Mungu na wa mbinguni. Kwa hali ya masikitiko sana, mimi kijana wako na vijana wenzangu tunajikusanya kwa majonzi na kutengeneza wimbo huu, na tunaamini maumivu na majonzi tulionayo huenda yanaweza kuzaa sauti ya kukuombea msamaha mbele za Mungu na kukupumzisha mahala pema peponi. Hata hivyo bado moyo haukutaka kuamini mpaka nilipokuona umelala kwenye jeneza jana uwanja wa Uhuru. Naamini kila mwanadamu atakufa, ila tulio wengi tunakiogopa kifo mpaka kupelekea kuogopa mtu aliyekufa. Mimi ni miongoni mwao, naogopa na naona ni tendo la ajabu, silipati tafsiri, ingawa ni tendo la lazima. Ila jana nilikuja kukuona ili nijiridhishe kama ni kweli na kukupatia heshima ya mwisho. Akalia. Nikutakie safari njema baba yangu. Sauti hizi zikawe ni moja ya sauti za watu wema wanaokuombea na ulale peponi, Baba Dr. John Pombe Magufuli. Akaweka pale njiwa, akasali, asante Magufuli, tutakukumbuka milele, akaomba na kuweka emoji za njiwa. Sasa huu ni ujumbe wa Harmonize akisema kwamba alikuwa haamini mpaka pale alipoenda kuangalia jeneza. Je, ni kweli babake amefariki? Na pia maneno mengi sana lakini kiukweli kwa jana alipofika ndio akaweza kuamini, na anasema kwamba iliweza kumpa mshtuko na pia alikuwa hajui cha kufanya. Lakini kiukweli mwanzoni anapata taarifa Harmonize, kwa mujibu wa maelezo yake hapa, inaonyesha kabisa kwamba hakuamini alichosikia kupitia television ambapo tunaona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo aliweza kutangaza kifo hicho kupitia runinga na baadhi ya chaneli walikuwa wanaonyesha moja kwa moja tukio zima ambalo lilikuwa linaendelea. Sasa ngoja nisome komenti chache tu. Young Scales ambaye ni msanii ambaye anasimamiwa na Konde Music Worldwide ameweza kutuma salamu zake na kuweka emoji za kuomba. Mwingine anasema Wakenya tunawapenda. Mwingine anasema kwamba natamani hata marehemu John Komba angekuwepo tungepata nyimbo safi za maombolezo, lakini nyie mnatupigia tu makelele. Mwingine anasema kwamba hakuna wimbo unaoniliza kama huu. You are so sad my brother. Pole sana, huu msiba ni wetu sote. Mwingine akasema yahuzunisha sana kumpoteza rais wetu, apumzike kwa amani. Mwingine akaandika ujumbe wake hapa na kusema kwamba inauma sana, Wakenya tunahisi uchungu, sijui sasa kwenu Watanzania uchungu wenu ni wa aina gani? Kweli mazuri hayadumu, Mungu alimpenda zaidi. Safiri salama Baba Magufuli. Mwingine kaandika hakika tutakukumbuka daima baba wa Afrika, asante by Harmonize. Mwingine akasema pole sana kaka, kweli nauma, huyo kwako alikuwa pacha.
Mwingine akasema rest easy our king. Naomba niishie hapa, ni baadhi ya comment ambazo watu walikuwa wanaandika kwa kile kitu ambacho amekiandika Harmonize. Nisina maneno mengi sana. Wewe cha msingi subscribe, lakini pia drop comment yako, share, like and comment.